Naona watu wa Mount Kenya wanachukia Kimani Ichung'wah.
Hey guys, kumbe kikosi cha William Samoei Arap Ruto ama allies wake washatambua, and even the president himself ashatambua kwamba Rigathi Gachagua ako serious na hii kitu ya kupeleka William Ruto nyumbani. Hii sio mchezo. Unajua washatambua Rigathi Gachagua alisikia uchungu zaidi wakati ambapo alimpichiwa. So now chenye rais amefanya na his advisors ni kwamba wale close allies wa William Ruto waanze kuingia kwa ma TV, waende interviews, kwanza kuharibia Rigathi Gachagua jina na kuzungumza yale mambo ambayo I know guys, ukisikiza pia utaanza kufikiria kwamba ni ukweli, ni ukweli Rigathi Gachagua alifanya, but ukweli wa mambo ni kwamba wanajaribu kuharibia Rigathi Gachagua CV ili Wakenya wamchukie, na wamesha tense tayari. And show me like video na nasema thanks for your great support. Ninyi ni watu wa nguvu zaidi. Sikiza hapa kwanza.
Mimi nilikuwa rafiki ya Riggy G namna hii.
Hata ulikuwa unamtetea sana.
Mimi sitaki kuongea mambo mingi, lakini Riggy G alishindwa na uongozi.
Aje?
I think experience. Experience ni kitu mzuri kwa siasa. Unajua hawezi ukalumbana na MCA, hawezi ukalumbana na wajumbe wote, hawezi ukapigana na kila mtu, mawaziri, kila yani ukikutana na watu tano unakosana na watu watatu. Hii inamaanisha nini? Ni ngumu. Ngugi. Rais alirudisha impeachment ya kwanza. Sio mimi nilipeleka, sio Ichung'wah alipeleka, sio nani alipeleka, watu wengi. Akarudisha impeachment ya pili. Nafikiri hata ya tatu sisi wengine tuliintervene. Hata ya nne. Lakini sasa unajua hata wewe mimi, yani hii si ati kitu ya kuficha. Hata wewe ukipewa ufanye kazi na Riggy G, it is impossible. You can't. Sitaki kusema vitu vingine, lakini ni ngumu, haiwezekani. Unajua inafikanga mahali unainua mkono. Unasemanga hata kama itapotea, acha hii kitu inapotea, lakini kwa sababu hauwezi songa mguu mmoja, ufanye kitu kazi bila, yani saa yote ni kesi, maneno mingi haina maana. Wacha nikwambie, si naona watu wa Mount Kenya wanachukia Kimani Ichung'wah. I can tell you for free. Kimani Ichung'wah alipigania Riggy G sana. Alijaribu kujiweka chini sana kuongea na Riggy G. Unajua ile wakati kulikuwa na ile mfutano ya nani atakuwa naibu wa rais. Wewe unajua Mount Kenya leaders wote walikataa Riggy G. Wote, I think about 4 of them ndio walikuwa wanamsupport. Lakini wale wengine wote wali collect data, wanasema hii mtu alikuwa Kiambu alifanya hivi, alikuwa Nakuru County alifanya hivi, alikuwa pale nyumbani. Ilikuwa vita. Ilikuwa vita kubwa. Lakini wenye Riggy G hata analima zaidi, mimi na Faruk na wengine ndio tulisimama na yeye. Na kufanya kazi na Riggy G yenyewe ni ngumu. Hata mimi nikipewa Riggy G nitaresign, nitasema tu acha tu nikae kwa sababu haiwezekani. Siwezi fafanua sana mambo mingi kwa sababu Riggy G yuko hapa. Lakini ni ngumu.
Kwa nafasi yake amesema alikuwa anaambiwa afanye ama aongee mambo ana kama amekuwa scripted. Aliambiwa na rais aende waambie mambo ya shares, akaambiwa na rais aende waambie, akakataa. Vita yake ilianza hapo.
Ngugi nikwambie, uongo haina muda na uongo haina maisha. Ukweli ni kitu ya muhimu sana. Hata unasikia kama mtu anasemanga uongo ya karibu, unasikia mtu anasemanga uongo inaweza furahisha watu, lakini uongo haifikangi mbali. Wacha nikuambie, Ngugi. Riggy G ni muongo. Ni muongo mpaka anajidanganya hata yeye mwenyewe akiongea. Riggy G, lete clips za Riggy G 1 year ago. Lete clips zake. Na hapo ndipo nakosea kama mwandishi wa habari. Akisema hii ni mzuri, sha ni mzuri, hii ni yeye, hii ni wewe. Wakati imefika mambo yake imekuwa imekwama, unakuwa sasa ngoja na wewe, mimi tumekaa na William Ruto kwa miaka yangu mingi sana. Hakuna hata siku moja ambaye niambie ukisimama kwa podium useme hivi na hivi na hivi. In fact, acha nikwambie leo kama hujai hivyo. Ile wakati tulikuwa na ile shida ya siasa na Uhuru tukipigana vita, nilikuwa nikipost nikisema kesho niko na press conference. William Ruto alikuwa ananipigia simu, rais alikuwa ananipigia simu. Sikuwa nachukua simu yake mpaka nimalize press conference yangu, kwa sababu najua ataniambia waacha, najua Unaweza uliza. Unaweza uliza mgonjwa, unaweza uliza nani. Nilikuwa nakataa kwa sababu mimi niko na msimamo yangu kama Sudi. Kuna kitu leo nikiamua kufanya, hata rais anipigie simu nitamwambia siwezi, nitafanya. So tuache uongo ndogo ndogo na tuache kumislead watu wetu. Hakuna siku hata moja Riggy G akiwa naibu wa rais wa Kenya alipewa kazi ya majani. Alifanya nini? Ali end up kufanya nini? Si alipewa pesa akawacha kufanya reforms ya majani. Alipewa kazi ya kahawa. Ile makampuni zote za majani, si alikuwa ametafuta kampuni yake jina yake aweke achukue hiyo biashara yote. Unajua ikifika mahali nyingine tuambiane ukweli. Yeye ilikuwa kila kitu ni yeye, yeye, yeye. Na hiyo ndio ilimharibia mahali kubwa. Ile sukari mbaya. Nani alikuwa amerelease ile sukari mbaya?
Nani?
Si Riggy G alirelease sukari mbaya?
Okay.
Eh? Ule mama alifutwa, ule wa maneno ya KEMSA, ule PS. Nini ilifanyika? Nani alikuwa amemwambia yeye toa hii, andike, badilisha hapa? Vitu mingi yenye mimi unajua angenyamaza, eh? Pia tumheshimu kama kiongozi kwa hiyo muda kidogo alikuwa naye, eh? Lakini wacha kuongea uongo.
Juzi.
Ngoja.
Okay.
Pesa ya confederation
Budget.
ya budget. Alipewa pesa mwaka 2. More than 1.6 billion. Uniambie kitu alifanya huko Mount Kenya yenye leo tukisimama leo, itasemekana huyu alikuwa na kaplan kidogo, lakini kalijenga hii, kalifanya hii, kalifanya ile. Hiyo pesa yote si alinunua mahoteli? Si alijipanga naye? Kila kitu ya, unajua nyinyi shida yenu watu wanakota propaganda. Mimi nimefanya kazi sasa saa hii, Ngugi, I'm 44 years. Nilianza kazi nikiwa kijana mdogo kwa sababu ya matabu zangu. Nimefanya kazi 29 years. Mimi naweza kukuambia nimefanya hii, nimefanya hii, hata nimesaidia hapo, nimefanya hii, nimefanya hii. At least hata wakisemekana uko na kitu, onesha kitu umefanya. Lakini hata huyu wenu mkiuliza ni nini alifanya kama Riggy G kwa uwezo wake, hakuna hata moja utatuonesha. Fitina tu kuchochea wananchi. Mdomo naye alipewa ya kuchochea. So maneno ya Riggy G ni ngumu. Sasa ukisema alisema, alisema, kwa sababu sasa hata juzi nilishangaa Riggy G anasema ati Sudi amepewa milioni 2 aende apoeshe kanisa ya PCEA. Ngugi, mimi nimejenga makanisa zaidi ya 300. Ukiniona hivi. Na sifanyangi ati kwa sababu ndio nakwambia.
Hiyo nataka hiyo ya kanisa tutakuja hapo hiyo ya kanisa.
Nilikuwa najibu in that line.
Hiyo okay.
Mimi sifanyangi hizo vitu kwa sababu ati ninataka anything. Ninajua kwa nini ninafanya. Na ninaamini, unajua hata sisi tunaambiwa Yesu anarudi. Wewe unajua Yesu wako ama Mungu wako?
Anarudi.
Lakini tunaamini, wewe hujui.
Tunaambiwa anarudi.
Lakini mimi naamini, tunaamini Mungu yuko, wewe umeona Mungu. So hata mimi kuna vile ninaamini kujenga makanisa na kufanya vitu yangu, vile mimi naamini mwenyewe.
Okay.
Sasa Riggy G anasema ati mimi nimepewa milioni 2 ya kwenda kupeana. Riggy G mwenyewe anajua mimi nimempea pesa ngapi hata yeye mwenyewe akifanya kampeni. Si anasunganga huko nje akidanganya watu ati alitoa pesa ya kampeni. Najua tuambiane, tukue honest.
Alisema mlijua mkachukua juu ni mobilizer na ako na pesa, na hiyo wakati akawasaidia.
Riggy G hakuwa na hata ndururu ndugu yangu. Na you can, unajua Ngugi unaweza angalia, unajua tusidanganyane.
Alikuwa na pesa, alikuwa anashikwa na milioni ile 200.
Inafikanga mahali lazima tuambiane ukweli. Tulichukua Riggy G kwa sababu ya hesabu zetu na vile tulikuwa tunaona yeye ni mzee. Actually mtu angekuwa deputy president angekuwa Ndindi Nyoro. Lakini tukaona Ndindi Nyoro vile tu rais alijibu. Watu wengi walikuwa wakasema itasemekana tumepewa huyu ni mdogo sana ndio tumtumie vibaya. Tukasema acha tuchukue huyu mzee. Lakini huyu mzee kumbe alikuwa na manjaa mingi na mashida mingi na fujo kwa kila mtu. Mimi nimekaa na Riggy G mara 8, 8 meetings, uliza yeye. Mimi nimeconvince president na timu yake, hata hii usitaki kusema majina ya hao viongozi ya Mount Kenya, walikuwa wanataka kunipiga.
Ukiambia mambo ya Riggy G.
Nikifanya nikilete, kwa sababu mimi nilikuwa nikilala usiku ninaona bado tunaweza ongea na huyu mtu, bado tunaweza rekebisha hii, bado. Lakini ilikuwa ngumu Ngugi, ilikuwa ngumu ndugu yangu. Ukiona mtu unatoroka mpaka watu wako wa ndani wa karibu.
Inasemekana pesa ilitembea mheshimiwa. Pesa ilitembea kila kona, ndio mheshimiwa ati okay.
Mimi nataka nikuulize Ngugi na unijibu hii na ukue fair.
Wewe uko na hii timu yako wako hapa. Kama wewe ni mtu wa ukweli na wewe ni mtu unatreat hawa vizuri na mnakaa kwa njia nzuri, alafu leo wasema wanataka kugusa kwa hii kampuni, eh? Wewe unataka kuniambia hawa watu wote wataingia kwa trap waseme tufukuze Ngugi bure? Watakaa tu siku moja na waseme tufukuze huyu Ngugi. Ule mtu hakuna mtu wa kujaribu kuongea naye. Kindiki, Kithure Kindiki ameenda kwa amekaa naye kama mara nne. Kipchumba Murkomen amekaa naye. Ichung'wah amekaa naye. Mimi hakuna mtu tulijaribu kusalvage nyumba yetu. Kwa sababu nyumba ya Kenya Kwanza ilikuwa Riggy G na William Ruto. Tulijaribu kwa njia yote ile, lakini ikakuwa ngumu. Na ukweli tu itaonekana.